Yesu Kristo. Karibu tusikilize masomo Dominika ya 13 ya mwaka C wa Kanisa. Somo kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 aya ya 16b na aya ya 19 hadi ya 21. Bwana alimwambia Eliya, enenda mtie mafuta Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola awe nabii mahali pako. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake, naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, nini niliyokutendea? Akarudi akiacha kumfuata, akatwaa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu, wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya, akamhudumia. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati kutoka Zaburi ya 16 mstari wa kwanza hadi wa pili, mstari wa 5 na mstari wa 7 hadi wa 11. Kiitikio: Bwana ndiye fungu la posho langu. Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe. Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, Bwana ndiwe fungu la posho langu na la kikombe changu. Wewe unaishika kura yangu. Kiitikio: Bwana ndiye fungu la posho langu. Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri. Naam, mtima wangu umenifundisha usiku. Nimemweka Bwana mbele yangu daima. Kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Kiitikio: Bwana ndiye fungu la posho langu. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi na utukufu wangu unashangilia. Naam, mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini. Maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Kiitikio: Bwana ndiye fungu la posho langu. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna neema ya milele. Kiitikio: Bwana ndiye fungu la posho langu. Somo katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 aya ya kwanza na aya ya 13 hadi ya 18. Katika ugwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Neno la Bwana. Shangilio kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 17.
Alleluya, alleluya. Neno lako ndiyo kweli, E Bwana, ututakase sisi kwa ile kweli. Alleluya. Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 9 aya ya 51 hadi ya 62. Ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, Yesu aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake. Wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohane walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uwaangamize kama Eliya naye alivyofanya? Akawageukia akawakanya, akasema, hamjui ni roho ya namna gani mliyo nayo. Kwa maana Mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine. Nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakakoenda. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana vioto, lakini Mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende kumzika baba yangu. Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani kwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Neno la Bwana.